Yes, mambo vipi mtazamaji wa Ga Power TV, ukiwa Afrika, ukiwa USA ama kokote kule ulipochagua kuishi, nikutakie heri ya sikukuu ya Christmas, lakini mwaka mpya tukiwa tunaendelea kusubiria kwa hamu. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet. Mapema sana nimetoka katika likizo, tulipisana kidogo, tulikosana kosana huku juu kwa juu, lakini leo niko kilingeni. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, una nafasi ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kisha turn on notification ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapo-upload video mpya. I say ukweli ni kwamba industry ya muziki wa diaspora huko USA inazidi kuchemka. Tunaona jitihada za wasanii wetu wakizidi kudondosha magoma kila siku, tunaona makava yanazidi kupostiwa huko, lakini hii ni dalili kubwa kwamba muziki kwa diaspora huko USA unakuwa kwa kasi. Yes, kijiti hiki cha kupokezana hivi sasa kimemwangukia msanii BIN JUSTIN KS, yeye hupenda kujiita Simba. Ameamua kutupeleka alikozaliwa Chaka. Ile ni jina jipya la ngoma yake mpya ambayo ameahidi kuitoa tarehe 31, itakuwa ni kuelekea mwaka mpya huko. Sijapata kuelewa hasa nini maana ya jina Chaka, lakini na imani itakapofika tarehe 31 mwezi Disemba tutajua nini maana halisi ya nyimbo Chaka. BIN Justin amethibitisha haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaposti hiyo cover moja kali sana. Nadhani inaonekana hapa cover moja kali sana ambayo imefanyika kwa designer Megamind. Jamaa anapiga zigo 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 kweli kweli kama mnavyoona. Lakini tutasubiria tuone nini ametuandalia BIN Justin. Nikukumbushe tu msanii BIN Justin hapo awali amekuwa akitamba na vibao mbalimbali, nyimbo kama vile Nayumba, Iyokote, Ilegeze na vingine vingi. Kwa kweli anajitahidi msanii BIN JUSTIN KS, na kama kawaida yake ameahidi pia kufunga mwaka na ngoma mpya ya jina la Chaka. So mashabiki zake endeleeni kusubiria, zidi kusupport kazi zake, kulike nini, kustream sana kwenye site mbalimbali za mitandao ya kijamii, ili kusudi tuweze kusupport kazi ya msanii BIN JUSTIN KS. Lakini kutokana na majukumu, BIN Justin ameahidi kupiga story na mimi pale tu atakapoachia ngoma. Nilipata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu, lakini hakutaka kabisa kulizungumzia swala la nyimbo yake hii mpya, lakini nilipata nafasi ya kumtania kwa nini anachelewa kuachia ngoma, na hiki ndicho alichoweza kukizungumza msanii BIN JUSTIN KS.
Inasemekana kwamba unahonga sana BIN Justin.
Kuonga wa nini ndugu yangu? Mambo mengi sana Gapower TV na taniombesha bro.
Sio kwamba unahonga?
Ah, mna bana, mimi sionge bana. Mimi hela, mimi unajua nikipata hela naacha zangu ngoma, na kwa nakuacha zangu ngoma tunatoka nini video.
Well, hayo ndo machache kutoka kwa msanii BIN JUSTIN KS. Una nafasi ya kutoa maoni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa nizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter ambapo akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Zaidi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kisha turn on notification ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapopandisha video mpya. Mimi naitwa John Justin John Alet. I say keep on watching Ga Power TV.